Wanasema upendo umetaradadi. Anaitwa Mama Dangote, yuko na mwanae kipenzi anaitwa Simba Simba Dangote. Hizi ni zawadi kede kede ambazo Diamond Platnumz amezinunua pia kwa ajili ya mamake mzazi. Nikitaja gharama za vitu vyote unavyoviona hapa, aise, utashangaa mwenyewe. So cha msingi ungana nami. Kuna time pia amesikika hapa Bi Sandra mwenyewe akisema moja kati ya hichi kijicheni fulani hivi, kuna hiki kidude kakivalia mkononi, anasema hiki aliletewa na Zuchu kipindi hiyo. Zuchu bwana akiwa mkwewe. So sifahamu kama zawadi zitaendelea au what. Nakumbuka pia Zuchu alikuwa analeta sana mazawadi kwenye birthday za Mama Dangote, lakini Diamond Platnumz time hii kwenye birthday ya Bi Khadija Omar Kopa kama mkwewe, yeye bana alikausha, wala hakumposti bi mkubwa kutaka kuzungumza lolote. Jamaa yuko very serious kuvunja haya mahusiano yake yeye pamoja na Zuchu na kuanza mapya kama watu wasemavyo. Ukitazama hii video hapa utaona hizi ni cheni za gharama Diamond Platnumz kazileta kwa ajili ya mama yake, kwa sababu hii ndio furaha pekee iliyobakia. Kuna time na kukumbusha na kurudisha nyuma kidogo, Wema Abraham Sepetu aliwahi kusema ukitaka kumuwin Diamond Platnumz, kumpata kwenye pendo lako, yani ukitaka mpendane kweli kweli, make sure unampenda sana mama yake mzazi, au una mama yake ukitaka kupende sana, make sure mwanae anakuwa mtu mwenye furaha wakati wote. Na hivyo Diamond Platnumz amekuwa mara nyingi mtu wa aina hiyo. Leo Diamond Platnumz amekuwa akirudia pia aina ya zawadi kama hizi. Ashawaifanya sana haya mambo ya kumletea mama yake mazawadi, hasa hizi gold, almasi na vitu kama hivyo hapo. Though yeye anasema mama yake bana anapenda sana haya madhahabu. Mfano kwenye historia ya Diamond Platnumz, wakati anajipambania kutoboa, anasema mwenyewe ameshawahi kuiba cheni ya almasi ya mama yake mzazi akaiuza ili aingie studio kwa ajili ya kurekodi ngoma, na hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Nenda Kamwambie, ambayo baadaye imekuja kuwa nuru ya familia nzima. Yaani familia nzima imeinuka kwa ajili ya Diamond Platnumz baada ya kuuza hiyo almasi ya mama yake mzazi na kutoa goma linaitwa Nenda Kamwambie. Leo mama ananunuliwa madhahabu, mambo yanakwenda safi kabisa kwa upande wake. Kunako comments za wadau wanasema kiukweli nafasi ya Zuchu inazibwa na mama na hakuna kitu ambacho kinaharibika, upendo umetawala. Hizi zawadi sasa hivi hapa ilitakiwa zigawanywe, kuwe kuna za Zuchu kidogo, kuwe kuna za mama kidogo, lakini unaona zote zimeletwa kwa ajili ya mama na upendo umebaki kwa mama, au vipi bwana? Bana, kuna watu wanasema akiondoka mtu bana, kuna faida huwa zinabaki kwenye familia, zile advantage ndogo ndogo, si ndio? Sasa ikumbukwe tu pia kwamba Diamond Platnumz tayari amemunblock Zuchu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini moja kati ya story poa ambayo imewavutia watu wengi ni pale ambapo nilivyokujuza Mama Dangote anasema ile cheni moja, ile kidude alichokivaa mkononi, anasema aisee, hiki bana nililetewa na Zuchu enzi hizo bana, wakati penzi liko moto yeye na Diamond Platnumz, so alimletea kijizawadi kimoja kwenye mkono wake. Ni kawaida kwa kaka zetu hawa celebrity kununua vitu vya thamani kama hivi kwa ajili tu ya kupendezesha shingo, masikio. Ndio maana juzi kati ulisikia mtu mzima Davido alinunua hereni za sikioni shilingi milioni 300 za kibongo kwa ajili tu ya kuweka kitu sikioni. Sikio tulipendeza, unaining'iniza kitu cha milioni 300. Wadau wanasema haya masikio kuna siku mtapitiwa na majambarika, mtu amini. Maana yake alo, mtu kutazama milioni 300 imening'inia sikioni sio poa. Mama Dangote ameletewa vitu hivi vya thamani na Diamond Platnumz. Cheni nyingi unazoziona hapa gharama zake ni milioni 50, milioni 30 huko. Lakini pia vitu huwa vinaenda mpaka milioni 100, kwa sababu mimi nakumbuka kuna cheni moja alinunua Zuchu, nafikiri mwenyewe alisema ukileta kwenye pesa za madafu ni kama milioni 80 hivi, alinunua kwa ajili ya Diamond Platnumz. But though pia Diamond amekuwa ananunua mara nyingi vyeni hivyo. Mtu unaweka kitu cha milioni 100 mkononi, imagine. Bana, ndio maana kina Diamond Platnumz wanakuwa na ulinzi mkubwa wanapokuwa wanatembea sehemu, hata kwenye mikusanyiko ya watu, kwa sababu shabiki anaweza kukukumbatia akapita na cheni yako ya gharama, akaenda kuiuza huko akatengeneza maisha. Ni mtaji wa mtu. Imagine mtu yuko na cheni shingoni milioni 200 bwana, unaitazama tu. Kwa hivyo Kuna namna inahitajika kidogo kuwa makini na hizi mambo. Huyu hapa ni Bi Sandra na hizi ni zawadi kede kede ambazo amenunuliwa na Diamond Platnumz kwa ajili ya kuenjoy tu, kujipa raha mwenyewe. Wanasema hakuna kama mama. Kwenye maisha hii imekuwa ni story nzuri ya mtoto kuishi vizuri na mama yake, kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii wa Bongo Flava ukiwafuatilia wengi sana wamelelewa na mama zao. Yaani wengi hawakulelewa na baba zao. Kwa juzi pia tulisikia historia ya Ommy Dimpoz na baba yake. Baba yake yupo kipande cha Sumbawanga huko bana, anapiga bajaji sasa hivi. Na ameanza kuona umuhimu wa mtoto baada ya mtoto kupata mafanikio. Lakini mzee hana baya, yuko zake swaksi huko. Lakini Dimpoz pia alisema yeye muda mrefu amekuwa akiishi na mama yake mzazi. Sijajua kwa nini, kuna undugu gani kati ya mafanikio ya wasanii na kulelewa na mama. Nimekupa hiyo, wasanii wengi wamelelewa na mama, kwa sababu hata leo ukimuuliza Rayvanny wengi wanamfahamu mama yake tu. Ukiuliza baba yuko wapi, story inakuwa nyingi kidogo. Ukirudi kwa wasanii wengine pia nafikiri tumekuwa tukiona hata Lavalava tunamfahamu sana mama yake. I don't know vipi kuhusiana na daddy, though tunafahamu baba pia ni kama yupo. Imekuwa hivyo bana kwenye hii list. Zuchu vile vile amelelewa na mama yake mzazi Bi Khadija Omar Kopa. Baba ndo huyo tunaambiwa yuko Zanzibar huko bana, kachikichia bana. Acha tu, inafika time mpaka unahisi ili utoboe unatakiwa uwe na mama tu. Oh what? Because wasanii wengi wamepitia kwenye hizi kasumba. Nay wa Mitego tumekuwa tunaona pia mama yake anazungumza mara nyingi, baba yuko wapi Nay wa Mitego bana. Nimeguswa sana na hizi historia za wasanii kutokuwa na baba. Nimeona wasanii wengi bana wako hivyo, wengi unawafahamu wewe kwenye game, hata hawa wa especially I think kwa wasanii wa kike kidogo wako na kina baba kwa sababu mtoto wa kike ni wa baba au vipi? Nadhani iko hivyo, lakini wa kiume wengi wamelelewa na mama zao tu. Yaani A-list ya wasanii wengi wamelelewa na baba zao tu. Ukiuliza mama, ukiuliza wamelelewa na mama, ukiuliza baba, baba inakuwaga ni mzozo. Kwa mzozo kweli kweli huu. Sijafahamu kwa nini, lakini ipo namna nitafahamu. Inabidi nije na story kwa undani zaidi. Jamaa, endelea kuenjoy kuitazama MR. Mimi naitwa SAMBR.